Watoto wenye ulemavu nchini kwa kuwapa rasilimali zinazofaa ili waweze kukuza talanta zao. Wakiongozwa na Brian Mteve, walimu na washikadau katika sekta ya watu wenye ulemavu wamesema kwamba watoto wenye ulemavu wakijumuishwa pamoja katika shughuli mbalimbali wanaweza kuonyesha vipaji vyao ambavyo vinaweza kusaidia jamii. Vile vile wameeleza kwamba kujumuishwa kwa watoto wenye ulemavu kunawapa raha ya kudhaminiwa. Haya yanajiri baada ya watoto wenye ulemavu takribani wapatao 2500 kujumuika pamoja katika chuo kikuu cha Embu kwa shughuli mbalimbali.
Serikali inafaa kuchukua jukumu na watoto especially, watoto ni jukumu ya serikali kuwachukua, kuwaangalia, especially watoto ambao wako disabled njia nyingine. Serikali inafaa kuja through the county governments na pia directly through the Ministry of Education iweze kuangalia masilahi yao, kwa sababu unapata hawa watoto wengine hata hawana vifaa ambavyo zinaweza kuwasaidia kama wheelchairs, na hii ni kitu ambayo serikali through the ministry inaweza kuwasaidia.
These children have got potential and capability to do things, and we want for them to realize their full potential in their own space. They are differently abled and they can be able to grow to be very, very important people in this country.
One thing about children who are able differently is that the society does not recognize them well. And also I call upon even the government to continue empowering such institutions, because I think in Embu we only have a few schools and a few institutions which take care of these children. So if you come up with such initiatives and come institutions, it will be very benefiting to these children.
Na huku.